Twitter na Instagram ya Channel 10 kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo inayohoji nini maoni yako kuhusu mvua kubwa zinazosababisha maafa na uharibifu wa miundombinu. Wananchi wanapewa elimu ya kutosha kuhusu majanga asilia. Maoni yako yatasomwa hapo baadaye mara tu baada ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Mimi ni Boniface Magupa. Tunaanza na habari za kitaifa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa taarifa ya watu wawili kufariki dunia kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, akiwemo mmoja aliyetumbukia katika shimo lililojaa maji eneo la Golani Kimara Suka na mwingine akiangukiwa na ukuta katika eneo la Kimbiji. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro, akizungumza na waandishi wa habari amewataja watu hao kuwa ni msichana Alice Gerard na Zakaria Charles, ambao ametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari kutokana na mvua zinazoendelea.
Ni moja ya madhara ambayo tumepata kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, lakini toe tahadhari. Kama una shimo ambalo liko wazi, tafadhali zima, fukia hilo shimo lako, kwa sababu mwisho wa siku ikileta madhara kwa binadamu, then wewe utawajibika kisheria.
Jeshi hilo pia linawashikilia walimu wawili na mwanafunzi mmoja kwa tuhuma za kuvujisha mtihani wa kemia kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam.
Huyu Alon Mwateni ambaye ni afisa wa Baraza la Mitihani Tanzania alipata taarifa kwamba hao watuhumiwa wana majibu ya mtihani wa kemia ambao ungefanyika siku ya pili yake. Kwa hiyo katika kumhoji ikaonekana kuna mashaka kuhusiana na hayo maswali ambayo huyu binti huyu Lita Mosha alikuwa na sovu pamoja na walimu.
Aidha, jeshi la polisi kanda maalum linashikilia pia Sinai Abbas mkazi wa Buguruni pamoja na Juma Kongwa mkazi wa Gongo la Mboto baada ya kukutwa na vipande 6 vya meno ya tembo wakiwa katika harakati za kutafuta wateja, huku walinzi watatu wa kampuni ya mafuta ya Camel wakishikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa mafuta lita 36,000 zenye thamani ya shilingi milioni 72 baada ya kupewa shilingi milioni 1 kila mmoja ili kufanikisha wizi huo.
Kwa hiyo hawa walipewa milioni 3, wakagawana zile fedha, wakaruhusu gari ikaingia kule kwenye yard ikachukua mafuta yapatazo lita 36,000. Unaweza kuona ni kiasi kubwa sana cha fedha cha mafuta yamechukuliwa, lakini wale walinzi wakawa wamepewa milioni 3.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limemtia mbaroni Bwana Lewis Mbise mkazi wa Mbezi ambaye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya St Joseph baada ya kuiba bastora babake ikiwa na risasi 13 na kutafuta wateja kwa nia ya kuiuza.